Na mtazamaji, mkuu wa majeshi ya Kenya Jenerali Francis Ogolla amesema kuwa wanajeshi wa Kenya wako tayari wakati wowote kulinda taifa na jumuiya ya Afrika Mashariki kuhakikisha wananchi wa mataifa haya wanaishi katika mazingira ya amani na utulivu. Akizungumza alipowapokea wanajeshi wa KDF waliowasili nchini leo baada ya kukamilisha operesheni ya kurejesha amani eneo la mashariki ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Jenerali Ogolla amesema wanajeshi hao pamoja na wengine kutoka Uganda, Burundi na Sudan Kusini wameweza kurejesha amani katika eneo hilo ambalo kwa muda mrefu waasi wa M23 walikuwa wamelivamia. Wanajeshi wa KDF walikuwa wa kwanza kuelekea DRC Novemba mwaka jana katika operesheni iliyoungwa mkono na marais wa mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kufuatia ombi kutoka taifa la Kongo.
In spite of the successes, there remains a number of sticking points, and topping these lists are the posturing of various armed groups in areas vacated by EACRF, return of M23 in the initially vacated locations.
The exit of the East African Regional Force from the theater following the expiry of the mandate is not the end of our efforts to pursue regional peace and security. The assignment you undertook as East African Regional Force is a testament to the collaborative spirit and shared responsibility within the East African community.